Leo hii Urusi imepiga marufuku uuzaji wa mafuta kwa nchi na makampuni ambayo yanatii kikomo cha bei kilichowekwa na mataifa ya magharibi mapema mwezi huu. Bei ya kikomo ambayo ilikubaliwa na kundi la mataifa ya G7, Australia na Umoja wa Ulaya ilianza kutumika tarehe 5 Disemba mwaka huu. Kiwango hicho kinakataza nchi kulipa zaidi ya dola 60 kwa pipa la mafuta ya Urusi. Urusi sasa imesema bidhaa zake za mafuta hazitauzwa kwa yeyote atakayeweka kikomo cha bei hiyo. Amri ya Rais Putin ilisema marufuku hiyo itaanza kutekelezwa kwa miezi 5 kuanzia tarehe 1 Februari hadi tarehe 1 Julai mwaka 2023. Amri hiyo pia ilisema Rais wa Urusi Vladimir Putin anaweza kutoa ruhusa maalum kwa usambazaji kwa nchi ambazo ziko chini ya marufuku hiyo. Kundi la mataifa makubwa yenye uchumi mkubwa duniani G7 lilitoa kwanza wazo la kupunguzwa kwa bei mwezi Septemba ili kukomesha Moscow kutumia mapato ya mafuta kufadhili vita vya Ukraine. Ingawa mahitaji ya magharibi ya mafuta ya Urusi yalipungua baada ya uvamizi huo, mapato ya Urusi yalibaki juu kutokana na kupanda kwa bei na mahitaji mahala pengine, ikiwa ni pamoja na kutoka India na Uchina. Marufuku ya Umoja wa Ulaya kwa mafuta yasiyosafishwa ya Urusi yanayoagizwa nje kwa njia ya bahari tayari iko tayari, pamoja na ahadi kama hizo kutoka Uingereza, Marekani na nchi nyinginezo. Kikomo cha bei kinalenga kupunguza mapato ya mafuta ya Urusi zaidi na inazuia mafuta ghafi yoyote ya Urusi yanayouzwa kwa zaidi ya dola 60 kusafirishwa kwa kutumia meli za mafuta za G7 na zile za Umoja wa Ulaya, kampuni za bima na taasisi za mikopo, ambapo kampuni nyingi kuu za kimataifa za usafirishaji na bima ziko ndani ya G7. Lakini mapema mwezi huu Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky aliita kikomo cha bei kuwa wazo dhaifu ambalo halikuwa zito vya kutosha kuharibu uchumi wa Urusi. Waziri wa fedha wa Urusi Anton Siluanov alisema Jumanne kwamba nakisi ya bajeti ya Urusi inaweza kuwa pana kuliko asilimia 2 iliyopangwa ya pato la taifa mnamo mwaka 2023, huku bei ya mafuta ikipunguza mapato ya mauzo ya nje. Mafuta kwa sasa yanauzwa kwa takribani dola 80 kwa pipa kutoka kilele cha zaidi ya dola 120 inayoonekana Machi na Juni mwaka 2022. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali yanayojiri popote pale duniani.